Leo tunaongelea mchango wa wazazi kwenye kuharibu matokeo ya watoto wao. Mchango wa wazazi kwenye kuharibu matokeo ya watoto wao kitaaluma na sometime kitabia. Wazazi tunachangia sana, tunachangia sana, na huu ushauri ni a bit spiritual. So mi ni spiritual being with a human being experience is a bit spiritual. Kwanza na tunaanza na mfano wa kwanza ili uelewe na lay foundation. Mfano wa hii simu tunayotumia hapa. Kitu kimoja muhimu sana, unaanza kulay foundation utaelewa tu. Hii simu tunayotumia kwenye mazungumzo hii, haya mazungumzo yote tunayoongea, siku yakihitajika yanapatikana, yanakuwa yako recorded somewhere. Message zote tunazochati, watu wakiwa serious wanazipata. Hizi simu na hii teknolojia imetengenezwa na binadamu. Mimi ni muumini kwamba kuna nguvu kubwa sana inaongoza hii dunia. Ina majina tofauti tofauti, wengine waita Mungu, wengine nini nini, lakini mimi ni muumini kwamba hii dunia kuna nguvu inayoongoza. Hiyo nguvu mimi naita Mungu, Mother Nature. Hii dunia ina vitu vingi vikubwa ambavyo vinakontroliwa na hiyo nguvu. Ile nguvu nayo ina principle zake, inaongozwa kwa sheria zake. Moja ya nguvu hizo ilimpatia pia binadamu uwezo mkubwa sana. Binadamu katika uumbaji ana uwezo mkubwa sana. Vitabu vingi vya dini vinamheshimu sana binadamu, ana uwezo mkubwa sana. Kuna nguvu kubwa aliyopewa, na moja ya nguvu ambayo binadamu anayo ni nguvu ya uumbaji kupitia kinywa chake. Uumbaji kupitia kinywa chake. Inaongea message na kina mama na kina baba, kweni makini sana. Kwenye uumbaji kupitia kinywa, haya maneno nayoongea haya, wakati ukiongea na simu, simu ina rekodi. Vivyo hivyo ukiyaongea wewe, nature, dunia inarekodi haya maneno, na kuhakikishia inarekodi. Mimi nimeona ukiongea mambo ya kinyonge nyonge, unyonge utakutawala. Mi siwezi, najua ndio maisha yangu. Nakwambia hivi, nature ina rekodi, alafu ikisha rekodi ina manifest kwamba wewe ndio ulichokitaka hiki. Sababu gani? Mazungumzo yako wewe tumeyapitia, haya ndio maombi yako, haya ndio unayoyaongea. Sio, unanielewa? Sasa kwa mwanao wewe unaongea kitu gani? Ndio mchango nataka nitoe. Kwa mwanao unaongea kitu gani kwa mwanao? Wazazi wengi nimefuatilia kauli mnazoongea kwa watoto wenu ni hatari sana, na zile kauli zinakaa zinajiandaa kumanifest. Zikimanifest unaanza kushangaa. Mzazi anakupigia simu, unamsikiliza, mwanangu, mwalimu, mwanangu mimi mtundu sana, mwanangu mimi ana matatizo ya kuelewa. Wewe unamuuliza umetumia kipimo gani kujua matatizo ya kuelewa? Kabla no, ndivyo alivyo, tukia mtihani kafeli. Nani amekwambia mtihani unapima kipimo cha kuelewa? Yaani sometimes unamuuliza mwanao ni mtundu, hey, ni mtundu kweli kweli. Yaani ukimwacha hapa karuka, sasa wenzako sio wengine, utundu tu ni manifestation ya akili. Huwezi kuwa mtundu kama una akili. Mimi ukiniambia umemwacha mwanao sebleni, amekaa pale sebleni mpaka unarudi huko pale pale amekaa tu, ama hata diba moja aliyofanya, nitakwambia mwanao ana shida, mpeleke hospitalini. Yaani ile mtoto, rafiki yangu mmoja Moses Kiando, mwanae aliosha TV, yani TV akaenda kuiogesha TV. Alipoiogesha TV wakamuuliza vipi, akasema jamaa wanaoga saa ngapi kwenye TV? Kwa alikuwa yeye alichokuwa akifanya pale alikuwa anawasaidia wale wa ndani ya TV na waoge. Ile ni akili. Uwezo unasema wewe ana akili, ile ni akili. Ame reason sana. Wewe unaongea taarifa ya habari, nimekusikia jana hivi na hivi kila siku, unaoga saa ngapi? Kwa mwamba alienda kumuogesha. Hizo ni akili. Sasa si tu mtihani, no, hata anapocheza mwanao unaweza kupima akili yake, anapojibu mwanao, anapokuongopea mwanao. Kuongopa ni akili, huwezi kuongopea mtu bila kuwa na akili wewe. Eh? Mtu anaiba mboga, anaiba mboga, afu ukishtuka anasema nyau. Sasa si akili hiyo? Wewe hiyo akili unaipata wapi? Hadi wewe mtu anakuibia nyama, ukiona kama nyau, unataka kuna paka mingi, kumbe ni mwanao mwenye akili yuko jikoni anafanya mambo yake. Alafu wewe unasema wewe hujajua akili wewe. Wewe yaani nyinyi mnatafsiri eti matokeo hakuna. Kwa point yangu ya msingi, sikatai kupambana kumsaidia mwanao. Nachokataa ni kuweka maneno kule juu.
Kwenye nature yanayoning'inia kwamba huyu ni mjinga, huyu hawezi, huyu usiongee maneno. Ni mzazi, mama ana nguvu sana. Narudia, mama ana nguvu sana. Siongei bahati mbaya, naongea mama ana nguvu sana. Sio kwa sababu mimi na ubaguzi, siongee kuhusu baba, naongea serious kabisa. Mama ana nguvu sana na maneno anayoongea yeye. Kiongea maneno mengine, kuwa na kiasi kidogo. Nature itakuja kumanifest uliyoyaongea, afu unashangaa. Na nikupe siri moja. Hakuna deni kubwa la kumpatia mwanao kama kumwamini kwamba anaweza. Bwana wewe una, yaani ukimwaminisha mwanao anaweza, kazi imekwisha. Anaanza muda wote kupambana naye kumanifest kile ambacho wewe ulikiona. Ukimwaminisha kwamba wewe huwezi, hata nguvu zinaisha, anasema hata mama yangu anajua mimi siwezi. Hii nature ni kuna frequencies zinaongoza hii dunia. Zile frequencies zikisha katika tu mtashangaa, no frequency, mpe picture kubwa. Tunasema give them big picture of themselves, wanajua okay, kumbe anaweza. Hata kila siku unamdogosha, unamdogosha, unamdogosha. Akianza kufanya mambo kidogo, akianza kumanifest, unashangaa mwanangu, na umeanza kuanzia chini, grade 1, nursery. Maneno yako unaongea mengi negative, mbwa, paka. Siku anaanza kubweka, unaanza kushangaa, wewe si umetaka mbwa, anabweka ingia darasani sasa. Kwa hiyo wazazi, wakina mama, hebu kuweni makini sana maneno mnayoongea. Wakina baba watupo wachache, lakini kuweni makini sana. Kuna verse moja kwenye Bible inasema huyu ndiye mwanangu mpendwa. Yaani unajaza madude pale. Huyu ndiye mwanawe, chukua ile template pale. Huyu ndiye mwanangu mpendwa. Afu anza kuongea maneno makubwa uone. Wengi wanaongea mambo wazazi wao wanaongea vizuri yanatokea. Sisi wengine sasa nawapa spiritual issue nyingine. Spiritual issue kwa wale sisi ambao tunasoma vitabu vya dini. I'm not sure about Quran tukufu, lakini I'm sure with Bible kwamba shetani na Mungu wanaongea. Inakupa kodi hapa. Shetani na Mungu wanaongea. Ukitaka ushahidi kwenye ile kesi ya Ayubu, Mungu anamuuliza Ayubu, unatoka wapi? Unatoka toka zangu huko duniani kuzunguka zunguka. Kwa kuna jembe langu umeliona? Kwa ile jembe wapi? Wewe unalisupport tu lile. Mbona kawaida tu ile pale. Mungu anamruhusu. Hasa kwa taarifa yako, nakupa tena issue nyingine ambayo ni spiritual code. Shetani yule unayemuona kwenye vitabu, usilete mambo harakati tu, shetani namjua, usilete mambo yako, mimi na imani yangu, and don't come to my faith. Huyu shetani unayemuona, sababu nyingine shetani umemuona wapi? Wewe tulia, wewe tulia kabisa. Kama unaishi na wewe, na wewe ongea yako, mimi naongea ambayo nayaamini na watu wangu wananisikiliza. Huyu shetani ambaye mimi namuongelea kwenye kitabu cha Biblia ana cheo kikubwa sana, yeye ndio mshtaki. Kwa lugha nyingine, cheo chake ni kama vile mwendesha mashtaka mkuu. Nakupa siri hapo. Sasa wewe unapoongea kwamba mimi mwanangu hawezi, afu siku nyingine unamchanganya Mungu, unamwambia Mungu mbariki mwanangu, shetani anatokea pale pale, Mungu huyo sio kumbariki. Huyo mwenyewe alisemaga mwanae ni mjinga. Yeye mwenyewe alisemaga mwanae ni mjinga. Yeye mwenyewe namkumbuka aliongea. Shetani anakulilia, mwendesha mashtaka anakulilia pale kwenye baraka zako. Huyo ndio walisemaga mwanae hawezi kufanikiwa, ni mjinga, mpumbavu, wa mwisho kuelewa. Aliongea nani? Mwenyewe tulimsikia. Hiyo ni meeting inapigwa kati ya devil na nani? Na God. Alafu Biblia inasema Mungu si mtu ataseme uongo. Unatokea hapa. Naye alishampa cheo, alisema amjui kwamba mshtaki wenu shetani anazunguka kama simba ngurumaye, ni mshtaki. Hii kazi yake ni kuchukua uliyoyaongea kuyapeleka tu mezani. Umesikia alichokiongea leo? Akasema mwanaye hamna kitu. Afu anatulia. Mungu atakubarikije? Kwa my point is parents, hebu tuanze kuwa na nguvu kidogo. Mimi mwanangu hata matokeo ya mabovu vipi siwezi kuongea mwanangu mjinga wewe. Siwezi wewe. Mimi sijasema mjinga wewe. Hii. Matokeo hata mabaya vipi? Na nishapata matokeo mabaya mengi tu ya wanangu, wala nikicheki leo kamanda hii kitu hii ungetulia vizuri tungefanya kitu hapa. What the best message I give them, don't let me down. I respect you guys and mnaweza mkubwa. Msiniangushe wanangu. Hii message imezungumzwa, kuna mtu inamuhusu. Kama ikuhusu iache kama ilivyo, usiguse message yangu. Hapa naongea Mwalimu Michael Mahundi. I have to speak now. Umri umekwenda, mimi niongee kweli kweli haraka haraka, tuache mambo tuwasaidie na wengine. Kama mmefaidika na mazungumzo, hebu comment hapo chini. Weka comment hapo. Nini umekipata? Weka comment, lakini usisahau kusubscribe kwenye page yetu ya YouTube Hisabati na Malezi. Pia Instagram kule tupo Hisabati na Malezi.
Mungu akubariki sana. Naitwa Mwalimu Michael Mahundi. God bless you.